Kwingineko mtazamaji, tume ya huduma ya polisi inasema kupitia afisa mkuu mtendaji Peter Leley inasema endapo hawatapata bajeti ya shilingi milioni 379 katika mwaka wa kifedha wa 2025-2026 huenda wakapata changamoto za kusajili maafisa wapatao 500 wa polisi. Na akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu usalama wa kutetea bajeti ya mwaka huu ujao wa kifedha, amesema kuwa shughuli hizo zitaendelea kwenye mtandao na kwa njia ya kidijitali, haswa kwa usajili wa stakabadhi, jambo ambalo pia liliibua maswali kutoka kwa wabunge.
With a formidable recruiting system that is free of corruption and also for inclusivity, that no region, no minorities or even the big groups.
That you have put in place that was not there before. And we commend you for that. That is a big plus. To me, that should have more or less reduced the budget.
That is oversighting. The Constitution says the responsibility of recruitment belongs to National Police Service Commission. We have prepared our budget. These funds, 379 million, are strictly calculated. It is about identifying all the stations, gazetting them, training, pre-recruitment clinics, actual clinics, identifying and training observers, and purchasing instruments that require real-time relay of a recruited person. This is this 379, it's not the previous. So this 379 million is a matter of constitutional requirement, must be placed in the account for National Police Service Commission. The rest of the funds that may go to 2.8 billion or 3 billion is for training, kitting, and other responsibilities that belong to the command.